Enroll today to be a part of a center of excellence.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwenye habari zetu za Look Up Wikendi. Ni wikendi bomba, hususan Ijumaa ya leo. Natumai kuwa yote ya kuendea vyema popote pale ulipo. Karibu ni kutaarifu mengi zaidi, hususan waziri mteule Ababu Namwamba wa spoti yuko kwenye majadiliano ama yuko kwenye mahojiano kwenye bunge. Ni kamati ambayo inaongozwa naye spika wa bunge hilo MosesWetangula. Ni baadhi ya habari tu ambazo zinaendelea kuchipuka hivi sasa. Ni mengi tu ambayo tutakuwa nakufahamisha, lakini hayo yanakujia baada ya vidokezo.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
We are getting increasingly many cases of TB, especially even in our wards, and basically some of them are coming when it's very complicated and it has gone to other parts of the body like the back.
Kwenye vidokezo, wafungwa 20 wapatikana na ugonjwa wa kifua kikuu katika gereza la Nyahururu.
Mimi tu nilikuwa nataka usaidizi, huyo kijana anirudishie mtoto na sitamuuliza, mimi nimemsamehea, anirudishie tu mtoto wangu.
Watoto wawili wapotea katika hali tatanishi Naivasha.
So just to be clear so that this can be rested once and for all. Do you have only one degree from the University of Nairobi, which is a Bachelor's of Law? Did you present some other degree to the University of Nairobi for admission to this course? Did you ever get a Bachelor of Commerce degree from an Indian university?
Na msasa wa baraza la mawaziri waendelea leo katika majengo ya bunge.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwa lugha ya ishara ni Filista Adundo. Longa nasi hadi tamati mwa habari hizi. Wafungwa wapatao 20 wapatikana na ugonjwa wa kifua kikuu kutoka gereza la Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Haya yanajiri baada ya wahudumu wa afya kufanya uchunguzi kwa muda wa siku 7. Aidha, gavana wa kaunti hiyo amejizatiti kukabiliana na mkurupuko huo.
Kulingana na afisa msimamizi magonjwa ya kuambukizana kama kifua kikuu Muriithi Wanjiku, angalau wafungwa 700 wamechunguzwa na sampuli zaidi ya 200 kuchukuliwa kufuatia uchunguzi zaidi.
15 or about 80% of them are confined in one ward, what the prison authorities called one, or in one building.
Lack of an isolation facilities renders our efforts to control TB in the facilities null and void.
Shughuli hii ya uchunguzi imefanikishwa kwa ushirikiano wa wahuduma wa afya kutoka hospitali kuu ya Nyahururu. Imesemekana kuwa msongamano katika jela hiyo ya Nyahururu umechangia pakubwa katika kuenea kwa ugonjwa huo wa kifua kikuu.
This facility, based on its population and TB prevalence, is supposed to notify at least 6 patients per year. But as we speak, up to today, it has notified over 333% more. From a target of 6 per year, by the close of business today, we had notified 20.
We are getting increasingly many cases of TB, especially even in our wards. And basically some of them are coming when it's very complicated and it has gone to other parts of the body like the back.
Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu amechukua jukumu la kujenga wadi zaidi zitazotenga wagonjwa ili kukomesha kuenea kwa ugonjwa huo.
Hata ile imefanya kwanza tukuje hapa ni kwa sababu hata wale wamekuwa identified na wako pamoja na wale wengine bado wanarudishwa kule kwa zile ward zao, na hiyo tunaona inaweza kuleta shida kwa wengine, na kwa hivyo ndio tukaona ya kwamba tuweze kama county tukishikana hapa na senator tukaamua kama viongozi ya kwamba ni muhimu, ni mzuri tuweze kutengeneza ile nyumba ingine ile isolation.
Wahudumu hao wa afya wamewasihi wananchi kufanya uchunguzi, haswa wale ambao wamewakaribia wale wanaougua. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Na sasa kwenye masuala ya kilimo ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amepokea rasmi mbolea ya ruzuku leo hii katika kaunti ya Nairobi. Mbolea hiyo inatumiwa na wakulima wadogo wa majani chai ili kuimarisha kilimo chao. Gachagua ameeleza kuwa serikali inanuia kuimarisha kilimo kwa bei nafuu pamoja na kuboresha soko ya majani chai.
I want to ask our farmers across the country, once they get this fertilizer, to apply it properly, to tend their tea, to take care of it, and make sure that we have quality tea. We are asking our governors across the country, the 47 counties, where we have a program for subsidizing fertilizer to assist us in the last mile distribution. Of course, for KTDA, we don't have a challenge because you have a very good structure, the factory system. This fertilizer, the nearby counties, it should be there by today. But for the other crops where we don't have a structure similar to KTDA, and we have fertilizer that has been subsidized by government, we'll be partnering with the county governments so that they can assist us, because agriculture is a devolved function. They can assist us in the last mile distribution and making sure that the fertilizer reaches all the farmers as intended.
Kwingineko, familia moja huko Naivasha, kaunti ya Nakuru imejawa na hofu baada ya watoto wao wawili kutoweka katika hali tatata. Watoto hawa ni mvulana wa miaka 14 pamoja na msichana wa miaka 4. Aidha, walionekana mwisho Ijumaa iliyopita katika kijiji cha Ihindu kilichoko kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Yadaiwa Hilda Gathoni alionekana mwisho na binamuye wakicheza, isijulikane iwapo wote wawili walipotea au walienda na binamuye ambaye hadi sasa pia hajulikani aliko.
Kuna kule nawaambianga waende kwa Shosho Maito, anaitwa Shosho Maito. Sasa mtoto alienda na akaingia kwa Shosho Maito. Kitu kama saa 10 hivi, saa 10:30 ndio sasa kijana akaenda Kevin, akaenda wakaanza kucheza na watoto wengine. Akaambia mtoto wakuje watoe funguo waingie kwa mamake. Saa kutoka hapo ndio akamtoa kwa Shosho Maito wakakuja kwao. Kutoka hapo Shosho Maito hakufuatana na wao juu ni kazini yake.
Hilda ambaye ni mtoto wa miaka 4 na binamuye ambaye ni wa umri wa miaka 14 walipotea, na kulingana na mamake Hilda, Lucy Wanjiru, bado ni kizungumkuti walivyopotea.
Mtoto wangu alitoroka on Friday, niliamka nikamtayarisha na akaenda shuleni. Sasa wakati wa kutokea shule ndio alikuja na akachukuliwa na kijana kazini yake.
Kutoka hapo tumemtafuta kila pahali na hakuna pahali tumempata. Mimi tu nilikuwa nataka usaidizi, huyo kijana anirudishie mtoto na sitamuuliza, mimi nimemsamehea, anirudishie tu mtoto wangu. Nilijua ni alibeba mtoto juu pahali mtoto alikuwa amekaa, alikuja akamchukua wakatoka nje kucheza cheza, na kuna watu walikutana na yeye akiwa amemshika mkono, lakini hawangejua ni kumuiba amemuiba juu ni kazini yake na wanajuana. Kevin Kinyanjui anasomea huko Githinji Primary School na alikuwa ameacha shule juu nilienda mpaka huko kwa shule na nikaambiwa ako na kama mwezi mmoja hajarudi shule. Tangu shule ifunguliwe hajarudi. Kwa hivyo shule ikifunguliwa hakurudi shule.
Sasa hawajui ni vipi hayo yalifanyika na wanaomba serikali iingilie kati. Priska Njeri, Look Up TV.
Na sasa tukielekea kule magharibi mwa Kenya ni kuwa wanafunzi wanne wa kidato cha kwanza kutoka shule ya upili ya Nasianda pamoja na mzee wa miaka 70 kutoka kijiji cha Mirambe, kaunti ya Kakamega wamekamatwa baada ya kunaswa wakiwa na bangi. Akithibitisha tukio hilo, chifu wa eneo la Kongoni Peter Lugano ametoa onyo kali kwa wanaouza dawa za kulevya akisema wote watakamatwa mara moja.
Wazazi wamehimizwa kuwa makini na vitendo vya watoto wao. Hii ni baada ya mzee John Mutenyo wa miaka 70 kukamatwa pamoja na wanafunzi wanne wa kidato cha kwanza kutoka shule ya upili ya Nasianda waliokuwa na bangi. Inaaminiwa Mutenyo alikuwa akiuza bangi hiyo kwa wanafunzi akiiga kama mchuzi wa kawaida.
Vijana wa shule form 1 wamepatikana na ya bangi, watoto wa form 1 kutoka shule ya Nasianda Secondary School. Kufika kwa ile shule kweli tukapata wale watoto ambao wanashukiwa kuwa wanavuta bangi, wananunua kwa jirani na wanauzia wanafunzi pale. Maofisa wetu wa polisi waliohoji na moja kwa moja tukaenda ku inspect mahali hawa watoto inasemekana wananunua bangi.
Kulingana na chifu wa eneo hilo la Kongoni Peter Lugano, alijulishwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo kulikuwa na wanafunzi waliokuwa wamepatikana na bangi shuleni, na baada ya kuhojiwa na maafisa wa polisi, wanafunzi hao kumnyoshea kidole John Mutenyo aliyepatikana na bangi na pombe haramu ya chang'aa.
Pale Mirembe Village katika Kongoni sublocation tukapata jamaa amejifungia kwa nyumba na mahali anauzia hiyo bangi ni mahali padogo sana, na kweli tumepata bangi nyingi sana ile anauzia watoto wa shule. Huyu mtu amekuwa akiuza bangi kwa muda mrefu na anauzia watoto wa shule na watoto wadogo na ameharibu hiyo kijiji sana. So tumemnasa na bangi worth 30,000. Tumemshika na tumemleta hapa Nangili Police na pamoja na chang'aa lita 20. Tumepata chang'aa lita 20, anauza bangi, chang'aa na lita 20.
Watano hao watafikishwa mahakamani ili kuwa somo kwa wengine. Edwin John Mukora, Look Up TV.
Na waziri mteule wa kilimo na mifugo na wenzake wa elimu Ezekiel Machogu wamekuwa miongoni mwa mawaziri watano waliohojiwa hii leo katika kikao na kamati teule ya kuwapiga msasa. Hii leo ni siku ya nne ya msasa huo huku shughuli hiyo ikitarajiwa kukamilika hapo kesho. Aidha, wote walikuwa mbioni kujitetea kuhusiana na jinsi watakavyofanya kazi.
For government to grow enough or to germinate enough seed for use by enough seed for use by our farmers. Mr. Speaker, if our immediate problem is really food, and of course government will be guided by best practices from other jurisdictions that manage or that consume or use GMO, will be guided by World Health Organization guidelines. Mr. Speaker, will also be, I think, be able to take decisions and say, for example, if this is GMO, we can label the maize that you buy or the food that you buy from our supermarket, so that when you go to your own supermarkets, you are able to identify whether you want GMO or not, or choose to die of hunger and not taking GMO. So because that is a really, really big problem that we must really address and address it candidly. I was asked about I think is Raso about livestock. Livestock, Mr. Speaker, is an area that has really required serious support as far as I am concerned. And there is, I mentioned Raso that we'll be consulting with the farmers and the county governors, especially from the 21 semi-arid areas, on how we can be able to ensure maximum productivity and reap most for our farmers through livestock.
I am equal to the task. I will be able to take the education sector to another level because, as it were, education is actually the major determinant to the success of all other sectors of the economy, right from basic to tertiary to our universities. I will make sure that all the challenges that we have, we will be able to sort them out. And mine is an open door policy, such that we will be able to engage widely with the teachers, with the union officials, KNUT, KUPPET, and every other person, because almost everyone is an interested party as far as education is concerned.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hapo awali akiwa anahojiwa na kamati hiyo ya bunge inayoongozwa naye MosesWetangula, spika wa bunge la taifa. Ni mengi tu ambayo yanakujia baada ya muda mfupi wa mapumziko. Usibanduke manake mahojiano hayo ama kupigwa msasa kwa mawaziri hao ambao wameteuliwa naye Rais William Ruto unaendelea hivi sasa. Ababu Namwamba amepata tu kutamatisha msasa ambao amekuwa akiulizwa maswali na wabunge wapatao 15 kutoka pande zote za mirengo ya kisiasa ambao wanawakilisha Wakenya kutoka maeneo bunge tofauti humu nchini. Usiende mbali manake tukirejea tutakuwa na kufahamisha mengi zaidi.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experienced, still trusted God to see them through.
The seeds that was sown in me helped me navigate and overcome that period of my life.
New testimonies, new insights, and even better revelation of the good things God has in store for us.
There is always a blessing waiting for someone in every episode.
Get a chance to wake up as a tourist as you view Mount Kenya every day by buying a plot of land at Wema Gardens, Naro Moru. At only 400 meters off tarmac, this is the right place to build your dream home, cottages or holiday homes. You can also buy this property to give to your children as a special inheritance. Water and electricity are in the vicinity, while neighbors are already building their homes. These plots are specially ready for you with title deeds scheduled to be out in 6 months. Buy a 50 by 100 plot of land at Wema Gardens for only 399,000 Kenya shillings. You can also pay for your plot through our friendly one-year installments plan.
Na mtazamaji, kumbuka hizi ni habari za Look Up Weekend. Karibu tuendelee kukutaarifu mengi zaidi kwa awamu ya pili. Takriban miaka 10 sasa, wanafunzi kutoka shule ya watu wazima ya Bungoma Wanaendelea kujivunia kupata nafasi za kazi na kutathminiwa kama wananchi wenye tajriba baada ya kuwa na vyeti vya kuhitimu vya shule hiyo. Wengi wa wanafunzi hao, kama wanavyosimulia, walikuwa na changamoto za kupata nafasi za kazi, huku wengi wakikosa mahala pa kuendeleza masomo yao kutokana na miaka yao. Shule hiyo imekuwa ya manufaa kwao kupata kisomo licha ya miaka yao.
Shule ya upili ya watu wazima ya Bungoma tangu kuzinduliwa kwake mnamo mwaka wa 2009 imebadilisha maisha ya wanafunzi wengi.
Nimefanya mtihani wangu mwaka wa 2019. Baada ya hapo nikajaliwa kupata ajira kule County Assembly ya Bungoma.
Mimi ni mwanafunzi wa Kibabii University, nasomea kosi ya Bachelor of Science in Pure Mathematics. Na mimi kufaulu kwangu ndio niingie university. Nilipitia katika shule ambayo inaitwa Bungoma Adult Secondary, ambayo ni shule ya watu wazima. Na hakika kama si hiyo shule na singelikuwa leo hii katika hicho chuo kikuu cha Kibabii University.
Shule hiyo sasa ambayo ina idadi ya wanafunzi 111 inatoa mafunzo kwa kufuata silabasi sawa na ile inayotumika na wanafunzi wa shule zingine za upili. Kama anavyosimulia mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Anthony Makio, masomo huanza saa 2 asubuhi na kuisha saa 10 jioni.
The school started in the year 2009. That was the time it was initiated, but we started presenting students to KCSE examination from the year 2011 up to date. So you've presented students for at least over 10 years the national examination KCSE.
Aidha, Makio anadokeza kuwa wanafunzi katika shule hiyo wanafurahia masomo na ni wakakamavu darasani.
Huku masomo iko sawa, nina enjoy, at least ninashukuru kwa sababu ni second chance ambayo nimepata na nina work hard kuitumia vizuri. Ninaona masomo huku iko sawa.
Katika mazungumzo na wanafunzi wa shule hiyo, wameonyesha furaha huku wakitumai kutimiza ndoto zao maishani licha ya kuwa na changamoto hapo awali.
Nakuwa na changamoto. For example, nikienda hapo KPLC niandike kazi, wanasema sana sana nataka nini cert ya form 4. Sasa hiyo ndio kitu sana sana ilifanya nikarudi shule.
Baadhi ya wanafunzi waliohitimu kutoka shule hiyo walijivunia kusomea shule hiyo huku wakidokeza kuwa ni afueni kwao sasa, kwani wengi wamepata nafasi za ajira baada ya kuteseka kwa miaka mingi kutokana na ukosefu wa ajira.
Huo muda wote nilikuwa tuna hiyo certificate ya darasa la 8 na haikuweza kunisaidia. Nilijaribu kutafuta kazi kutumia hiyo certificate ya darasa la 8 na haikunisaidia.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Naam, asante sana Dishon Namanya kwa taarifa hiyo. Mwakilishi wadi wa Mitunguu na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti ya Meru, Evans Mawira, hii leo amefika katika afisi ya maafisa wa upelelezi wa jinai DCI. Hii ni baada ya tukio la juzi ambapo wawakilishi wadi 69 waliondoka bungeni wakati gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza alipokuwa akihutubia bunge hilo. Pata taarifa hii na zinginezo katika mseto wa kaunti naye Malo na Lando.
Spika wa bunge hilo Ayub Bundi amesema kuwa swala ambalo Evans Mawira alikuwa akihojiwa kuhusu linahusiana na bunge la kaunti ya Meru na wala si mtu mmoja.
Tukasema ya kuwa tutaandamana zizi zote tukuje tusikie ni nini mkubwa yetu ya mbunge anaambiwa. Baadaye wakasema mimi nikiwa speaker niende huko ndani peke yangu, nikakataa. Nikasema hii sio maneno ya mtu mmoja, hii ni maneno ya mbunge. Tumeingia huko na my brother Rogers, tukaingia na Mheshimiwa Mwenda, leader of minority, Jim the whip of the majority, and Evans the leader of majority. Na vile ametuelezea ni kama hakuna kesi iko wapi, iko hapo.
Hata hivyo, Mawira amedai kwamba hajaambiwa kiini cha kuhojiwa, huku maafisa hao wakimtaka kuhudhuria kikao kingine ambacho siku yake itatangaziwa.
Eti waliniita tujuane, eti tukunywe chai, eti kama marafiki, lakini kamuuliza mimi si rafiki yako sababu hatujaipatana na sikuwa na namba yako kwa simu yangu, useme unaniita kiurafiki. Alafu baadaye ndio wamesema sasa hiyo kesi imekuwa escalated, CCIO wako mkutano, Atatuita baadaye ndio tuweze kuongea na viongozi wengine wa bunge.
Wawakilishi wa kaunti ya Meru wamemsuta gavana wa Meru Kawira Mwangaza kwa kuhangaisha na kumtaka kusikiza matakwa yao. Vilevile wamesema wataandaa kikao kati ya wawakilishi wadi pamoja na seneta siku ya Jumapili kwa lengo la kutatua mzozo huo. Na kwingineko, kijana wa umri wa makamo anakisiwa kufariki baada ya kubugia pombe haramu katika kijiji cha Kahuo, kaunti ya Kiambu mapema hii leo. Hayo yanajiri siku mbili tu baada ya uongozi wa kaunti chini ya gavana Paul Kimani na wakuu wa usalama katika eneo hilo kufanya kikao maalum cha kujadili jinsi ya kuangazia tatizo la kukithiri kwa pombe kote Kiambu.
Nataka wananchi ambao tunahudumia, because they are the ones who are paying taxes, na nasemanga ndio wanatununulia uniform kutoka hii nimevaa, hata hii madaraka navaa hapa ni wao wametununulia, tuwahudumie vile inatakikana. So let us be honest, especially when we come to that issue ya license mamba.
Wakazi sasa wanataka hatua za dharura kuchukuliwa na idara husika ili kufanikisha juhudi za kumaliza mizizi wa pombe haramu katika kaunti hiyo. Malona Lando, Look Up TV.
Sasa mtazamaji, kwenye spoti ni kuwa klabu ya KCB inayoshiriki ligi kuu nchini ina matumaini ya kunyakua kombe la Interbank. Washika benki hao wameshinda mechi 4 na kunyakua pointi 12. Roda Murengo na mengi zaidi.
KCB ambao wameshinda mechi zao zote na kunyakua pointi 12 wana matumaini ya kunyakua kombe la mwaka huu la mashindano ya wanabenki.
We feel good because we prepared well for the tournament, though we have struggled a bit, but we thank God we've had 4 wins in a row, and we are very proud because so far we lead the group in as much as we have a match tomorrow against the UON University of Nairobi boys. We believe that we are also going to play. We are preparing today for the match so that we can be able to win as well, so that we can have 100% group stage wins for this particular tournament.
Washika benki hao ambao wanajinoa kwa msimu wa ligi kuu nchini FKF ambao umeratibiwa kuanza Novemba, wanacheza dhidi ya chuo cha Nairobi hapo kesho katika uga wa benki ya Absa.
The morale is very high in the camp. We have a good coach and we have a lot of technical plans that we have, including formations that we're trying to put in today. We have seen the match between us and we saw the match between Kenya Bankers Sacco and University of Nairobi Boys. And so far, we are just trying to find a tactical formation that will be able to assist us to counter them so that we can be able to win tomorrow's match as well.
Baadhi ya watakaohudhuria hafla ya ufunguzi ya mashindano hayo ni pamoja na gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge. Makala haya ya 36 ya kombe hilo yamevutia michezo mingine kama vile sataranji, voliboli, uogeleaji, mbio, vikapu na michezo mingine mingi. Mashindano hayo yameshirikishwa na benki 44. Roda Muringo, Look Up TV.
Na mtazamaji, sasa mashindano ya dondi yamerejea baada ya miaka miwili kutokana na janga la corona. Wachezaji kutoka nchi za Tanzania na Mauritius wanashiriki kwenye pigano hilo almaarufu kama Rumble kwenye ukumbi wa Charter House hapa jijini Nairobi. Sasa tuungane na mwanaspoti wetu Robert Chacha kwa mengi zaidi.
Safi kabisa, asante sana Adika. Kama unavyosema, kwa hakika ni kwamba siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na hamumu, ndivyo wanavyosema weledi wa maneno, ni kwamba ni siku ambayo ni ile pigano kuu la maarufu kama Rumble Fight inafanyika hii leo. Hapa niliko ni kwenye ukumbi wa Charter Hall ambapo sasa zaidi ya wanabondia 9 watakuwa wanapigana. Kumbuka kwamba pigano hili linarudi baada ya miaka miwili kutokana na janga la corona. Lengo la pigano hili ilikuwa ni pigano ambalo kuu lilikuwa limeandaliwa na yule mpiganaji dada Sarah Achieng dhidi ya Melissa, lakini kutokana na sababu ambazo ziweze epukuka, pigano hili likaahirishwa hadi mwezi Disemba. Hivyo basi Melissa Hernandez raia kutoka Puerto Rico pamoja na Sarah Achieng watakuwa wanakipiga katika ukumbi huu Mwezi Disemba. Hata hivyo basi hawakuweza kuahirisha pigano lote, lakini wakaamua ama wale waandalizi wa pigano hili wakaamua kuandaa kipute hichi. Kumbuka kwamba wapiga ndondi hawa zaidi ya 9 wanashiriki Kenya na wa mabondia 4. Kwa haraka haraka, Adika, ni kutajia Kenya inawakilishwa na Denzel Onyango, yeye atakuwa anakipiga katika kitengo cha super middleweight. Vile vile kuna Nico Tieno atakuwa anakipiga dhidi ya Albert Kimaru kutoka Tanzania. Huo ama ule ukanda utakuwa ni super middleweight. Na vile vile kuna Mkenya mwingine George Onyango atakuwa anakipiga dhidi ama atakuwa na garagazana katika ule uzani wa super middleweight. Na vile vile kuna Ken Oyolo atakuwa anakipiga katika uzani wa light heavyweight. Baadhi ya wanabondia kutoka mataifa mengine ni kama Tanzania. Nikiona hapa Tanzania imeweza kuwakilishwa na Musa Omar, atakuwa anakipiga katika uzani wa super middleweight. Na vile vile kutoka Tanzania, kwa haraka haraka nikupatie, kuna Ramadhani Ali, huyu bila shaka atakuwa anakipiga dhidi ya heavyweight. Na vile vile kutoka nchini Tanzania, nikikutajia nimekutajia Ramadhani Ali, kuna Kimario super middleweight atakuwa anakipiga. Kutoka taifa la Mauritius tunawakilishwa ama tutakuwa tunawakilishwa na Jean Collins. Jean Collins atakuwa anakicheza ama atakuwa anakipiga katika uzani wa light heavyweight. Na vile vile kutoka nchi ya Mauritius imeweza kuwakilishwa na wanabondia wawili, kuna Kennedy Saint pia kutoka Mauritius. Kumbuka kwamba mataifa ambayo yanawakilishwa kwenye pigano hili ni mataifa ya Kenya ambao ni waandalizi wa wenyeji wa pigano hili, na vile vile kutoka Tanzania na Mauritius. Ni pigano ambalo nasema kwamba ilikuwa nasubiriwa kwa hamu na hamu, basi yatakuwa na kukujia muda wote kuanzia sasa. Ilikuwa iratibiwa kwamba mwendo wa saa 1 itakuwa inaanza pigano la kwanza, lakini kwa sasa ni wale waandalizi na pilika pilika zinaandaliwa angalau kuweka mikakati kuhakikisha kwamba mambo yamekwenda safi kabisa na yameenda shwari. Kumbuka atakuwa anaanza mwendo wa saa 1, tunakisia kuanzia mwendo wa saa 1 hadi mwendo wa saa 6 ama saa 4, kutegemea na wale waandalizi wa mashindano haya. Siko peke yangu, mwendo wa saa 2 kwenye taarifa zetu za saa 3 tutakuwa tunapata kinajiri.